النبي صلوا على صلوات
النبي صلوا على صلواتنا عليه.
النبي صلوا على صلوات
عليه. ثابت بدين الله وهو قائم عليه.
النبي صلوا على صلوات عليه.
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. خذ بأيدينا قلت حيلتنا أدركنا يا رسول الله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hakika nimefurahi kufika mahala kama hapa Singida kwa wapenzi wetu na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si mara kwanza, niliwahi kufika mara nyingine alhamdulillah, lakini tulipita kwa da'wa haraka haraka. Leo Mwenyezi Mungu amerudisha tena na amenisimamisha mbele ya wazee wangu ambao kwamba wako hapa mbele. Ukiangalia utaona nuru ziko hapa mbele za wazee wetu. Pia niko mbele ya walimu zetu na ahli beiti wa Mtume. Mimi si ahli beiti, eh? Mimi ni mpenzi wa ahli beiti. Usijipatie kitu kama si chako. Sa Muhammad Al-Didi siku zote akisema usijiite sharifu kama wewe si sharifu, lakini ukimpenda sharifu na wewe pia utakuwa nani? Sharifu, kwa sababu utakuwa pamoja na wao. Kwa hivyo mimi kwa kizazi ni Al-Amudi. Al-Amudi ni Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar na Mtume wenyewe wajuana. Kwa hivyo na sisi na masharifu wajuana. Na Sheikh Said bin Salamudi na Faqihul Muqaddam wenyewe wajuana siri zao. Kwa hivyo sisi ni Sheikh Said Al-Amudi na wao ni Faqihul Muqaddam. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume, atupe na baraka za Ahlu Bait. Na nimefurahi kwa kuwa nimetiwa katikati ya masharifu, yaani nimekuwa katikati yao. Ameanza sharifu, nikatiwa mimi katikati ili nipate baraka, kisha pia nikikosa atakuja sharifu mwingine aniswahihishe inshallah taala. Leo tuna furaha mbili. Kwanza tuna furaha kwa kuwa tuko kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, tuko katika furaha ya kumfurahikia bwana harusi ambapo kwamba aliikamilisha sunna ya manabii, sunna ya asfiya mawalii, ni sunna ya swalihin, watu wema. Na hadhara kama hili tukimweleza Mtume itakuwa tumeeleza harusi, na tukieleza harusi pia tumemweleza Mtume, kwa sababu yeye ndo taji la harusi. Mtume ndo taji la bwana harusi wote. Leo ukitaka kuwa bwana harusi mzuri, msome Mtume, na ukitaka kuwa bi harusi mzuri, wasome wake za Mtume au wasome watoto wa Mtume kina Sayyidatina Fatima. Na ukitaka kuwa mama mzuri pia msome Sayyidatina Khadija na umsome Nana Amina.
Basi utakuwa mama mzuri. Na hadhara kama hii tukumbuka hadithi moja ya Mtume alaihi wasallam, aliwaambia masahaba zake, akawaambia tazawwaju alwaluda alwaduda, yani mkitaka kuoa angalieni pati mbili.
sallallahu
Pati ya kwanza, angalieni mwanamke mzazi mwenye kuzaa. Sasa utajua vipi? Tufanye kama Wakristo. Wakristo kwanza hujaribu, wakaoana, wakazaana, wakajua hapa nimepata watoto, kisha wakaoa. Tufanye hivyo. Sasa utajua vipi kama huyo ni mzazi? Mwenyezi Mungu ametuwekea dua, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina
imama.
Kila ukimaliza kuswali soma dua kama hii. Ukisoma dua hii Mwenyezi Mungu atakupa mke mzuri na atakupa mke mzazi, na yale mazuri yote yaliyopatikana kwenye alwaduda yatapatikana hapo baada ya Mwenyezi Mungu kukutakabalia dua yako. Na wewe kwamba mwanamke si mzazi, ambapo kwamba pengine Mwenyezi Mungu amekujalia huzai, usisikitike kwa kuwa wewe huzai ukaona labda basi mimi sitolewa au mimi nitawatwa au mimi pengine sipendi, siko katika ile pati aliyoeleza Mtume. La, mlee mtoto wa mwenzako, tukua yatima, tukua mtoto wa ndugu yako, mlee ule mtoto. Ukiondoka atakukumbuka, atakuombea dua. Na hiki ndo lengo la kuzaa. Lengo la kuzaa ili ukiondoka uache mtoto ambapo kwamba atamkumbuka Mwenyezi Mungu na Mtume na atakumbuka na wewe mzazi ukiondoka. Kwa hivyo ukimlea mtoto wa mwenzako pia ni mtoto wako, usikate tamaa. Na pia ukimlea mtoto ndugu yako, hasa Mwenyezi Mungu na wewe atakupa wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu innahu ala kulli shay'in qadir, kila kitu Mwenyezi Mungu ni mweza, aweza kufanya yote. Ukisoma tarehe ya Sayyidina Ibrahim pamoja na mke wake Sara, wamezaa umri ambao kwamba si wa kuzaa, na mwanamke amezaa kwamba si mzazi, ni mwanamke tasa, lakini akapata mtoto kwa sababu ya huruma na kwa sababu ya mahaba ya kumpenda mtoto wa mwenzake ambaye kwamba ni Ismail alayhi salatu Wassalam.
wassalam.
Kwa hivyo na wewe usikate tamaa, Mwenyezi Mungu amekupa upande mwingine wa kumlea yatima au kumlea mtoto wa ndugu yako. Mtume asema tazawwaju alwaluda alwaduda, oweni mwanamke ambaye kwamba ni mwenye kuzaa. Yani hapa tuoneshwa kwa lengo la kuoa ni kuzaa. Tanakahu takthuru, owaneni ili mupate kuwa wengi. Tumesema fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, ili na mimi kesho nende nikajifakhiri kwa kuwa na mimi na umati wengi kushinda mitume wote waliotangulia. Kwa hivyo kuzaa ni kuzidisha nguvu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akasema alwaduda. Hii alwaduda imebeba pati nyingi sana, yaani oa mwanamke mwenye kupendekeza, mwanamke mwenye kupendekeza katika umbo lake, sura zake, maneno yake, dini yake, tabia yake. Yaani usiangalie uzuri peke yake. Ulimwengu wa leo umeharibika kwa sababu wengi wanaoa uangalie uzuri, na uzuri siku hizi wauzwa huko dukani. Mtu hata kama si mzuri akienda dukani atakuwa mzuri, kwa sababu mtu hata kama si mweupe atakuwa mweupe, hata kama hana nywele singa atakuwa na nywele singa, kwa sababu leo kuna dawa za kila, na huwezi kujua kwa kuwa huyu alikuwa ni mweusi. Sasa ukiangalia uzuri utafeli, lakini ukiangalia dini utapata kila kitu. Na Mtume akasema fadfar bidhati dini taribat Yadaka.
yadaka.
Ndo hapa mzee wetu aliposimama akatoa wasia wa bi harusi, akasema bi harusi mpaka kuwa alwadud, mwenye kupendekeza katika nyumba yake, Afuate ule wasia aliotoa, na ule ni wasia wake mzee ameotoa, lakini ameutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ayyuma imra'atin idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke yote atakaposwali swala yake ngapi? Tano. Wasamat shahraha, akaufunga mwezi wake wa Ramadhani kisawa sawa anavyotaka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na siku alizozikosa akazilipa haraka haraka. Kisha akasema wa addat zakata maliha, na mwanamke akatekeleza zaka yake. Kuna wanawake wengine matajiri, sio wanawake wote maskini, kuna wengine pia matajiri wana madhahabu wameweka. Kwa hivyo mwanamke akiwa na dhahabu, ana pesa, tena hasa wanawake siku hizi kwa sababu wapenda kazi, wapenda kufanya kazi, mume akafanye kazi na yeye afanye nini? Kwa hivyo wanawake matajiri zaidi kushinda wanaume, lakini wengi hawatoi zaka. Kwa hivyo Mtume asema lau mwanamke atatoa nini? Atatoa zaka ya mali yake, kisha wahafidhat farjaha, akahifadhi heshima yake, uchi wake, mwili wake usionekane na yoyote. Wa ata'at zawjaha, kisha mwisho akamtii mume wake, dakhalat aljannata min ayi babin shaa, basi mwanamke huyo aingie peponi kwa mlango wote anaotaka yeye, au pepo yoyote anayotaka yeye. Mambo matano tu mwanamke akiyafanya, basi ashaingia peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wanawake wengi hawataki kuswali, wanawake wengi hawataki kuwatii waume zao, wanawake wengi hawataki kuhifadhi miili yao. Leo ingia katika media hizi utaona wanawake na wanavyojitoa uchi, kwa sababu wazingia comment, kwa sababu wataka kulipwa na wale watu wa YouTube, sijui watu wa Instagram, watu wa TikTok. Sasa wewe wataka kulipwa na binadamu, huogopi malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanamke akihifadhi mambo haya atakuwa mwanamke mzuri sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, na wale ambao kwamba watakuwa kila wakati wao katika ndimi zao wanamuomba Mwenyezi Mungu, rabbana hab lana, e Mola tupe na sisi, min azwajina, katika wale wanawake tutakaojaliwa kuwaoa, wa dhurriyatina, na katika wale watoto tutakaojaliwa kupewa na Mola wetu, qurrata a'yun, wawe ni kitulizo cha macho yetu. Yaani mwanamke ukimwangalia moyo wako wafurahi, kwa sababu ni mwanamke ampenda Mtume, apenda dini yake, aswali, ahifadhi uchi wake, utaona afunga mwezi wake, utaona anamtii mume wake. Kwa hivyo hawa ndio qurrata a'yun. Tena wanazuona tafsiri akasema qurrata a'yun, yani kitulizo kikubwa chenye kumtuliza mume ni mwanamke mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani upate mke anampenda, ana mahaba ya Mtume. Waja'alna lilmuttaqina. Kisha Mwenyezi Mungu sote atujalie tuwe ni viongozi katika nyumba zetu, yani tuwe wachaji Mungu sisi wanaume, kisha na nyumba zetu pia wawe ni wacha Mungu. Yani wewe ni msimamizi wa wacha Mungu wako, wale ambao kwamba ulikuwa nao ndani ya nyumba yako. Wewe baba uwe mcha Mungu, na mke awe mcha Mungu, na watoto wawe nani? Wawe wacha Mungu. Hili ndio kubwa ambao kwamba sisi twaliomba. Ndio yule mshairi akasema, tasil ilaha thumma tudhihiru hubbahu hadha la amri fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Asema wewe mwasi Mwenyezi Mungu kisha wadhihirisha kwa kuwa wewe wampenda nani? Mwenyezi Mungu. Lao ingelikuwa mapenzi yako kweli wampenda Mwenyezi Mungu, basi mwenye kumpenda mwendani wake humtii. Vipi wampenda Mungu kisha mwasi? Wewe wampenda Mungu kisha hutaki kuoa barabara. Wewe mwanamke wampenda Mwenyezi Mungu kisha hutaki kuolewa, wamwasi Mwenyezi Mungu, utakuwa huna mahaba nani?
Na Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu abarikie bwana harusi. Mwenyezi Mungu abarikie wazee wetu. Mwenyezi Mungu abarikie walimu wetu. Mwenyezi Mungu abarikie wanafunzi. Mwenyezi Mungu abarikie mama zetu. Mwenyezi Mungu asitutoe katika hadhara kama hii ila ametusamehe madhambi yetu. Asitutoe katika hadhara kama hii ila kila mgonjwa Mwenyezi Mungu amempa afya. Asitutoe katika hadhara kama hii kila alotangulia Mwenyezi Mungu amrahamu. Na sisi tukiondoka tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ath insha Allah ta'ala min al-aminin.